Guys, mambo ni mengi, muda ndio mchache, but tuna hope that all in all our God is great, our God is powerful. The reason as to why I've started with this way, guys, hata sijawasalimia, hope mko fine, hope mko poa. Ni sababu guys, nikiangalia what is happening on the side of Senior Dave, ni mambo inatutia wasiwasi, ni mambo sometimes you feel like you can cry guys, but unajipea nguvu, unasema tu, na sababu tulianza na maombi, tutamalizia kwa maombi. Tulianza na Mungu na Mungu hawezi akatuachilia. Never, he cannot even try to ashame us guys. Guys, tukiangalia wakati tuliona hakina Senior Dave wakiwa pale kwa bahari kando, wakati walikuwa wanangoja waone kama watapata boat. Let me take you hapo nyuma, kuna paka zilikuja pale, paka mbili, na tukaona wakiziombea na Ndolo wakaanza kusema asipige, but akaambiwa na Riaga that unaweza zipiga mkono yako ikatalie hapo. And so guys, nimekuja kurealize that zile paka hazikuwa paka tu, ila zilikuwa ni watu walikuwa wamekuja kutake information from them. Sababu tunaona guys, after Senior Dave wamepata boat, tunaona chenye kinafanyika kwa bahari. Kumbe hawa watu ni timu ya Bravo. Na hawa watu hata kama Senior Dave and the team wanasema hawaendi kwa Bravo, hawaendi kutafuta mtu yoyote, kitambo zile paka zimeshachukua information. So hizo paka zilisikia kila kitu, sababu zile paka ni watu walisikia kila kitu. So handi wakikuja kulipishana mambo na boat, sababu hata wakilipishana tulikuwa tunaona hawa watu hawajielewi, mara 10,000, mara wameshuka ni 5,000. How comes from 10,000 to 5,000? Huyu mwingine from 5,000 to 10,000, ikakuwa ni kitu yenye haieleweki. Na sababu the instinct of Senior Dave and Ndolo zilikuwa alive. Kitu ya kwanza Ndolo aliambia Freddy, akamwambia Freddy, damu yangu nasikia ikikataa, damu yangu inanionyesha ni kama hawa watu tunaweza panda hii boat waende watupeleke kwenye hatuendi, waende watupeleke hivi hivi. Lakini Freddy akamwambia we twende. Na yeye Senior Dave akauliza Riaga, na mbona hawa watu wanatukatia hivi? Mbona hiyo pesa imeshuka tu mara moja? So hawa watu instinct zao zilikuwa alive, lakini juu wako na ujasiri, wanajitia nguvu, wanasema na sababu tulikuja mission ni lazima tuende, you see. But dhamiri yao iliwaongelesha kitambo, see what is going to happen kwa bahari. Hmm? Wanafika kwa bahari katikati, wale watu wanawageuka, wale watu wanakaa ni kama wanataka hata wanaweza wafanyia kitu mbaya pale kwa bahari. And I am so happy sababu hawa wengine Ndolo na Freddy wakijaribu kujipigania na kubishana, tunaona at least Senior Dave anaingia kwa maombi, anarudi anajisahau, anaingia tena kwa kubishana. But Riaga alijua hapa tu ni maombi. Riaga has really prayed kwa hiyo boat, na at long last guys tunaona that nini boat, watu wa boat wameweza kukubali after tumeona chenye Senior Dave amefanya pia kimesaidia, sababu kama sio hiyo bunduki kumtolea na kumwambia fanya hivi, hawa watu walikuwa na ubaya mwingi sana kwao, lakini sababu ya ile maombi na tunaambiangwa that Mungu anatengenezanga njia pasipo njia guys. Hiyo imenikumbusha that Mungu anatengenezanga njia hata katikati ya maji, sababu hiyo ni njia ameweza kuwatengenezea mpaka hao watu wakakubali kupeleka hiyo boat kando. Ndio waende wabishanie pale, sababu guys, kubishania katikati ya bahari ile kitu ilikuwa inatutia wasiwasi. Mm? Tukasahau kuwa video imeshapostiwa, tukaanza sasa kuwa advise. Sijui kama you saw that in the comment section. So many people were crying saying Riaga do this, Senior Dave do this, Freddy do this. Tukasahau ni video imepostiwa, lakini because we are in that pain, we see like it is happening in reality, we see it like wako live, lakini ni sababu ya kile kitu chenye wamepost kikakuwa sasa kimeanza kututia wasiwasi, kila mtu ameanza kutetemeka. But mimi nikajipea nguvu guys, nikajua tulianza na Mungu, tulianza na Mungu na tutamalizia na Mungu. That is what we should know and we should not give up in this, sababu hii vita hata haitaki bunduki. Hii vita hata si vita inataka ati kupigana na nguvu zetu. Hii vita si vita ambayo inataka tupigane na nguvu zetu. This is a spiritual war and a very tough war. Hii ni vita mimi naona hata mitume itabidi wameingililia.
Sababu guys, tukienda kuangalia Bravo ako na watu wengi sana. Bravo ni kama ameokota these young people, this young generation yote, na sababu wanasikia hiyo pesa, wote wameingia kule, wote wamepotelea kule, so kila mahali Bravo ako na watu wake. Na laiti wangelijua awangejaribu kupanda hii boat, at least wangetafuta ingine, sababu wanaonekana walikuwa wameshaambiwa hawa watu watakuja na wakikuja mtafanya hivi na hivi na hivi na hivi, na ni lazima ikuwe wakati walienda kumeet pale wakiongelelea pesa, ni lazima ikuwe walimcall, walimpigia wakamwambia, nyinyi shukeni, hata kama ni pesa, bora tu waingie kwa hiyo boat, na wakiingia mfanye hivi na hivi na hivi na hivi. So guys, hapa tunahitaji maombi. Something else, the life, I'm not blaming Senior Dave wala I'm not blaming Riaga, lakini ile life yenye waliingia before watoke, yenye walikuwa Nairobi, hao watu waliweza kujitangaza. Eh? Hopes vitu kama hizo wangekuwa wanazifanya bila kamera. So hatutawa blame sababu waliweza kuingia live, sababu hata wao labda hawakuwa wanajua, but huko ni kujitangaza, na tujue hawa watu akina Bravo na timu yake ni watu wana watch hizi vitu kila siku, na sababu wanajua that wako na vita na yeye, wako na vita na Senior Dave, ni lazima wakae wakifuatilia mambo ya Senior Dave yenye inaendelea. So the moment waliingia pale ni kama walialert wale watu, get prepared because we are coming, you see. So wale wakakuwa tu wako prepared kila mahali, hadi kwa barabara wako prepared. And Senior Dave and the team wako tu prepared that we are going to meet them, but they don't know where they are going to meet them. They don't know how is the security there. Are you getting me guys? So hii ni vita ambayo inahitaji maombi. Hii ni vita ambayo inahitaji usaidizi mkubwa sana. So everybody wherever you are guys, throughout tulisema we pray for Senior Dave and the team. Mungu aweze kuwazingira, kuwapigania, sababu hapa bila Mungu, hapa bila maombi si rahisi. Inaweza tuletea kitu ingine hatuwezi penda, but we hope because tuko na Mungu, sababu Mungu wetu tunajua hajawahi shindwa. Hii ni kitu kidogo tu mbele za Mungu, ni venye tu tunaifanya na werefu wa binadamu, lakini tunajua our God is always a conqueror guys. Mungu wetu hajawahi shindwa na vitu kama hizi, and so tumwaminie Mungu na hawa watu wetu na wao tuwaachilie kwa mikono ya Mungu, tuwaombee tu. Mm. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye.